Hoja zetu za msingi ndio hizi.
Walikuwa wakiamini kwamba huu ulimwengu una muumbaji, la sharika lahu, asiyemshirika katika matendo, katika kufanya hivyo. Walakinnahum kanu yaj'aluna ma'a Allahi andada, lakini walikuwa wakijalia pamoja na Allah nidda, yani wenza, washurakaan, na washirika, fi ibadatihi, katika ibada zake. Fahum yu'minuna bi anna rabba wahid, kwa hiyo wanaamini kwamba Mola muumba ni mmoja. Walakin ya'taqiduna bi anna alma'budati kathira, lakini wakiitakidi kwamba vinavyoabudiwa ni vingi. Na utakutia maneno haya yanakwenda sambamba na vitendo vya hawa wanaopinga vigawanyo vya tauhidi leo. Ndo hawa wanaoabudu makaburi, wanaokwenda kugaragara kwenye makaburi, wanaokwenda na mataa kwenye makaburi, wanaokwenda na vyetezo kwenye makaburi, wakawaomba maiti. Ndo hawa. Ukisikia mtu anapinga vigawanyo vya tauhidi, basi ndo hawa, haya ndo matendo yao.
Hoja zetu za msingi ndio hizi.
Sana ilikuwa nataka nieleze tu watu wafahamu kwamba aha, kumbe hawa ndo maana wakawa wanapinga tauhidul uluhiyya, kwa sababu inawagonga. Washazoea kuabudu vitu vingine kinyume cha Allah. Sasa ukianza kusherehesha kwamba tauhidi vigawanyo vitatu, kuna rububia, rububia ndio ile wanayoikubali. Sasa uluhiyya hawaikubali kwa sababu inapingana na vile vitendo vyao. Sasa ukishaelewa hapa, basi bila shaka na wewe utatafuta namna ya kujikwamua kwa watu hawa.